Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Awwalu ma nastaftihu maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una al-kiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, leo ni sehemu tena ya pili. Hii ni sehemu ya pili ya dawa yetu ya bustani ya Eden. Ni sehemu ya pili ya bustani ya Eden. Baada ya kuwa tumeweza kuona sehemu ya kwanza ya bustani ya Eden. Bustani ya Eden ni dawa miongoni mwa dawa bora kabisa ambazo zinazoweza kwenda kuondosha maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu. Na kwa nini tumeweza kuita bustani ya Eden? Ni kwa sababu ni mimea, ni dawa ambayo ni ya asili ya mimea, tena mimea ambayo ni natural kabisa, ambayo haina ghairu kimiaia, isiyokuwa na chemical za aina mbalimbali. Lakini pia tumeita bustani ya Eden kwa sababu ndiyo mimea ambayo Mwenyezi Mungu alivyotuwekea, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyotuwekea mimea katika pepo yake Allah tabaraka wa taala, na hasa pale Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alipopata kutueleza katika hali za namna hiyo, kama vile Suratul Maryam anasema jannatu adni allati wa'ada arrahmanu ibadahu bilghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya. Hivyo ndivyo ilivyo pepo yake Mwenyezi Mungu inaitwa Adeni. Na mimi nimeita Adeni, bustani ya Adeni kwa sababu ni bustani iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo nikaita dawa hii inaitwa bustani ya Edeni. Na ndio maana ndani ya season hizi ambayo leo ni season ya pili, kwa maana ya sehemu ya pili, tuna kauli yetu mbiu tunasema turejee Edeni, kwa kuwa mimea, matunda, magome, mizizi, majani ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Sasa katika dawa yetu hii ya leo tunakuja kuelezea mmea wa pili. Mmea wa pili ambao tuliopata kuelezea, wa kwanza tuliopata kuelezea unaitwa Yansun, na leo tunaelezea mmea wa pili unaitwa Zatar. Tumesema Zatar nayo inapatikana ndani ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden. Na kwa nini inakuwa ni Zatar? Isikilize wasifu wake wa dawa yetu hii ya bustani ya Eden. Tunasema kwanza imetambulika kwa mmea wa zaatari kuwa unashabihiana sana na mnanaa au nainai kwa namna hiyo, na umaarufu wake umetangaa sana ulimwenguni kwa sababu ya uwezo wake katika michanganyo tiba na kwenda kuwa ni tiba katika hali ya namna hiyo. Zaatari imechukua umaarufu pia kulingana na reha yake iliyokuwa ni nzuri sana na uwezo wake wa kutibia, iwapo ifahamike kuwa kwa vipimo, tunasema iwapo itatumika kwa vipimo maalum vya kitiba. Yani ule unga wa zaatari si tu kuuchukua tu na kuanza kuutumia, bali kuna vipimo vyake maalum kwenda kupimia na kujua kabisa kwamba hiki kipimo kitaenda kuwa kipimo sawa na mmea mwingine na mmea mwingine na mmea mwingine, na ukija kukusanya kwa pamoja na kuchanganya unaenda kupata package maalum kama hii tuliyokufungia, tayari imeshafungwa kwa vipimo maalum na ili iweze kwenda kuwa ni tiba katika afya na mwili wako. Sasa katika hali ya namna hiyo nikupe pia na faida nyingine. Kwa nini tunasema kwamba bustani ya Edeni ni dawa bora kabisa ya kwenda kutibia maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu? Ni kwa sababu dawa yetu ya bustani ya Eden imekusanya vitu vingi sana ambavyo ni muhimu vya kwenda kuifanya hii iitwe dawa. Yaani kuna vitu ambavyo huifanya dawa iitwe dawa, na moja ya hivyo ni kama hivi ifuatavyo, nisikilize. Tunasema hivi, qimatul ghidhaiya al-ashbat zatar, kiwango cha virutubisho lishe vinavyopatikana ndani ya dawa yetu ya zaatari.
Tena na maadamu ipo ndani humu katika mchanganyo huu, maana yake tunaita hii ni moja ya dawa bora kabisa ya kwenda kuondosha maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu. Usiende kuitumia tu zaatari hivi hivi, itakudhuru. Lazima uweze kuitumia kwa vipimo maalum, kwa kiwango maalum, na ili iweze kuwa ni tiba katika afya yako. Viwango vya virutubisho lishe vinavyopatikana ndani ya zaatari, tunasema imekubalika kuwa thymol, kwa Kiarabu wanaita athaimuli, ni moja ya virutubisho lishe vilivyomo ndani ya zaatari. Virutubisho hivyo ndivyo vinavyoifanya dawa yetu ya bustani ya Eden kuwa dawa halisi ya kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu. Kwa namna ambayo zaatari maadamu imechanganywa na mmea mingine ya kitiba, mimea mingine imeweza kutumika kwa matibabu mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu. Hata hivyo, tafiti nyingi za masomo ya kitafiti yamethibitisha uwezo mkubwa wa kutibia kwa maradhi ndani ya mwili. Sasa miongoni mwa uwezo wake ambao tunajidaia na kusema kwamba hii ni dawa bora, na haya yamezungumzwa na wanawazuoni wakubwa wakubwa, fanya marejeo katika kitabu kinachoitwa Tibb Shaabi cha mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal. Fanya marejeo katika kitabu kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibb cha mwanachuoni Ibn Sina, utakuta namna gani walivyotabahari kwa mapana na marefu. Sasa na sisi kama wao ni walimu wetu, na sisi wanafunzi tunaendeleza matibabu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa vinavyopatikana ndani ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, tunasema kuna protini. Kuna protini kwa kiwango cha gramu 0.4, lakini kuna mafuta kwa gramu 0.01, lakini kuna carbohydrate gramu 0.19, ama pia kuna calcium miligram 3.2, lakini kuna madini chuma miligram 0.14, lakini pia kuna magnesium miligram 1.2, na hata hivyo kuna fosfora miligram 0.84, na hata hivyo kuna potassium miligram 4.8. Hata hivyo wanachuoni hawa wakaenda mbali zaidi wakasema kuna madini ya sodium kwa miligram 0.72, na kuna madini ya zinki kwa miligram 0.01, na kuna vitamin G miligram 1.28. Sasa hivi vitu, ikhwan, ndugu zangu, ndivyo ambavyo vinavyoifanya hii dawa iitwe dawa. Hivi vitu ndivyo ambavyo vinavyoifanya hii dawa tuseme inaweza kuponyesha maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu bila tatizo yoyote. Kwa hiyo mimi natembea kifua mbele nikiwa najiamini, ninao silaha kubwa kabisa ya kwenda kuondosha maradhi katika afya na mwili wa mwanadamu. Na wewe sasa rejesha imani yako na tumaini lako sasa jipya sasa kusema kwamba naenda kupona kwa kutumia dawa yetu ya bustani ya Eden. Bustani ya Eden, na sisi tumeweza kuita hivyo kwa sababu hata na Mungu naye anayo pepo yake ameita Jannatu Adnin, bustani ya Eden. Ikhwan, ndugu zangu, lakini sasa tunakuja faida ya pili ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa zaatar. Asema khafdhu mustawiyati dhaghti dami almurtafa'a, imesema kwamba ni dawa ni kutibia na kurejesha kiwango kizuri cha presha iliyopanda katika hali za namna hiyo. Kwa nini tunaweza kwenda kutibia presha iliyopanda? Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na presha muda mrefu sana, maisha yako yamekuwa ni ya shida kwa sababu ya presha inakutesa, hebu sikilize hii kwa idhini yake tabaraka wa taala, naamini utanishukuru. Tunasema matumizi ya dawa yetu ya bustani ya Edeni ina uwezo wa kutibia presha na kushusha presha iliyopanda, maadamu ndani yake dawa yetu ya bustani ya Edeni kunapatikana mmea wa zaatari. Zaatari imetumika tokea zama nyingi sana za mababu zetu kwa lengo la kupunguza kiwango kikubwa kilichozidi chenye kiwango kikubwa kilichozidi cha presha, kwa namna ambayo yamekutwa masomo mengi sana ya watafiti wa mimea duniani wakithibitisha utendaji mzuri wa zaatari kwa kurejesha afya ya mgonjwa, hivyo kuweza kutibia kutanuka kwa mishipa ya damu na kuistarehesha mishipa hiyo ya damu kwa shughuli ya utendaji wa damu katika hali ya namna hiyo, hata kuondosha tatizo la presha ya kupanda kutokana na utendaji huo huleta majibu yaliyokuwa mazuri ya afya ya moyo na mishipa ya moyo. Sasa katika hali ya namna hii, wewe ndugu yangu mwenye presha unasumbuka na nini? Unatatizika na nini? Cha msingi wewe tu nipe oda yako kuanzia sasa. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka dawa ya bustani ya Eden. Nitakupatia dawa hii ya bustani ya Eden maadamu ndani yake kuna mmea wa zaatar, maadamu ndani yake kuna mmea wa rawanda, maadamu ndani yake kuna mmea wa yansun, maadamu ndani yake kuna mmea wa khula njani, na mimea yote hii imewekwa humu kwa vipimo maalum ambavyo iende kuwa tiba kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama faida ya pili ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, tunasema taazizi sihhati alqalb, inaenda kurejesha afya ya moyo, moyo ambao ulikwisha tikisika kwa maradhi ya aina mbalimbali. Sasa wewe ambaye umekwisha ambiwa au umekwisha elezwa kwamba moyo wako una shida, isikilize hii. Tunasema kutokana na yale yaliyomo ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa zaatar, basi kunaweza kuondosha na kutibia presha ya kupanda na hata ile presha ya kushuka. Utendaji huo ni thibitisho bora lililoonekana na kurejesha thibitisho bora linaloonekana na kurejesha afya ya moyo. Pamoja na hayo, masomo mengi ya watafiti wa mimea wamegundua kuwa zaatari ina uwezo mkubwa wa kutibia na kuweka sawa mishipa mikubwa mikubwa ya moyo na kuzuia mishipa hiyo kutopatwa na maradhi mengine nyemelezi. Lakini sasa zaatari hiyo siyo zaatari ikiwa peke yake tu, bali zaatari kwa maana ya mchanganyo wa mimea mingine, tena mchanganyo wenyewe kwa vipimo maalum. Na ndio maana mimi nakwambia ipo dawa hii ya bustani ya Eden. Dawa hii tayari tumekwisha iandalia michanganyo yake, maana yake ndani yake kuna zaatar, kuna yansun, kuna rawanda, kuna rozi, kuna hulanjan, na vyote hivi vipo kwa vipimo maalum, si tu kwenda kubugia bugia, hapana. Kuna kipimo maalum ambacho kinaenda kuifanya kuwa ni tiba katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo ya moyo, basi dawa yetu hii ya bustani ya Eden ipo kwa ajili yako. Na mimi kuanzia sasa nipo tayari sasa nitume, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi ninahitaji dawa yetu ya bustani ya Eden, na mimi nitakufikishia popote pale ulipo, kama upo hapa Tanzania au kama upo nchi za nje, tutakufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tumeita bustani ya Eden kwa sababu hata Allah tabaraka wa taala moja ya pepo yake ameita Eden, jannatu adni, bustani ya Eden, katika hali za namna hiyo. Na kauli yetu mbiu katika season hii ya pili tunaendelea kama ile kauli mbiu tulikuwa nayo katika season ya sehemu ya kwanza, tunasema turejee Eden, kwa sababu miti, mimea, mizizi, magome, matunda, majani ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Ikhwan, ndugu zangu, ama faida ya tatu ya dawa yetu ya bustani ya Eden tunasema khafdhu mustawiyati alkolesterol. Tunasema ni dawa ambayo inaenda kuondosha kolesterol iliyopanda iliyozidi katika mishipa ya damu. Kwa nini inaweza dawa yetu hii? Inaweza kwa sababu hii. Kwanza, kwa sababu ile ya kwanza nilikwambia hapo awali mwanzoni kabisa, nikakwambia ina virutubisho ambavyo nikakutajia kwa gramu zake zinazopatikana ndani mwake na kuweza kuifanya dawa yetu ya bustani ya Eden kuwa ni best ya miongoni mwa dawa zilizokuwa bora. Kwa katika hali ya kurejesha kuondosha tatizo la kolesterol iliyojaa katika mishipa ya damu, tunasema watafiti wa mimea tiba wamethibitisha kuwa mmea wa zaatari kama utachanganywa na mimea mingine, basi kunaweza kutibia tatizo la kolesterol mbaya katika damu ya mwanadamu. Zaatari maadamu ipo katika mchanganyo huo wa dawa yetu ya bustani ya Eden, basi inaweza kuchochea kupunguzwa kwa kolesterol katika damu iliyozidi katika hali za namna hiyo. Masomo mengi ya kitafiti ya mimea duniani yamefanya majaribio kwa wanyama. Masomo hayo na watafiti hao wamefanya majaribio kwa wanyama na wamegundua katika mchanganyo huo kwamba Na kupatikana majibu yaliyokuwa mazuri ya majaribio hayo. Miongoni mwa wanyama ni panya. Panya alifanyiwa majaribio kuona kwamba namna gani kolesterol yake inaweza ikapungua. Sasa panya alifanyiwa majaribio kwa kulishwa dawa yetu hii na vipimo vikaonyesha athari nzuri ya kupunguza kolesterol iliyozidi katika damu ya panya. Sasa kama ni panya tayari ameshafanyiwa majaribio, maana yake tunasema sasa dawa yetu hii ya Bustani ya Eden na wewe itaenda kukutendea vyema, kwa sababu inayo confidence maalum, inavyo vitu maalum ambavyo vinaifanya hii iitwe dawa na wala isiwe ni kiburudisho, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Niambie popote pale ulipo, nitakufikishia tena, nitakupatia katika utaratibu wa kidozi uende kutumia, na hiyo hali itakuondoka katika muda mchache tu wa maisha yako hayo ya ulikuwa ukiugua maradhi yako. Lakini faida ya nne ya dawa yetu ya Bustani ya Eden, tunasema ilaji al-kuha, inatibia tatizo la miwasho katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini inaweza kutibia tatizo la miwasho katika mwili wa mwanadamu? Tunasema dawa yetu ya Bustani ya Eden inaweza kuzuia ngozi yenye miwasho na kuondosha miwasho yake yote inayosumbua katika afya yako. Madamu ndani ya dawa yetu hiyo ya Bustani ya Eden kuna mchanganyo wa mmea wa zaatar. Miongoni mwa umaarufu wa mmea huu wa zaatari uliotangaa ulimwenguni ni utendaji kazi wake wa kutibia miwasho ya aina mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu, kwa namna ambayo mtu atakapoipata dawa yetu hii ataweza kutumia kuchemsha kijiko kimoja cha dawa kwenye maji kikombe kimoja na atakunywa kama chai. Utaratibu huu utaenda kuweka sawa valvu za hewa zilizokakamaa katika hali za namna hiyo, kama jinsi ambavyo mtu atakayetumia dawa yetu hii ya Bustani ya Eden ndani yake kuna mmea ambao Bustani ya Eden ambayo ndani yake kuna mmea wa zaatar, basi ataweza kuondosha balgham zilizosheheni ndani ya mwili wake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unasumbuliwa na miwasho katika mwili wako, unajikuna, labda sijui ni fungus, sijui ngozi imekuwa ni ile dead skin, basi tunasema tunaenda kuitibia tatizo hilo na kuliondosha kwa dawa yetu ya Bustani ya Eden. Ama kitu kingine, ikhwan, ndugu zangu, faida ya tano ya dawa yetu ya Bustani ya Eden tunasema taqwiyati amal jihazi almanaa. Tunasema inaenda kurejesha nguvu ya kinga ya chembe chembe kinga katika afya na mwili wako. Kwa hiyo hapa, kabla sijaendelea, niseme wale ambao wanasumbuliwa na kinga mwilini, upungufu wa kinga mwilini, Kiswahili kifupi tunasema ukimwi. Upungufu wa kinga mwilini unapotokea kwako, maana yake wewe unaitwa una ukimwi. Sasa kama una ukimwi, sikilize hii. Tunasema matumizi ya dawa yetu ya Bustani ya Eden kwa malengo ya kurejesha ulinzi wa mwili wako, hilo linawezekana maadamu ndani yake, ndani ya dawa yetu ya Bustani ya Eden kuna mmea wa zaatar. Dawa yetu hii hapa, jitahidi uweze kuipata kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunasema zaatari ina uwezo wa kurejesha kinga mwilini maadamu itapimwa au itapimwa kwa kipimo maalum cha kitiba na kuchanganywa na mimea mingine, basi kunaweza kuenda kurejesha uwezo kuzalisha ile CD4 zikakaa vizuri katika hali za namna hiyo, hivyo kurejesha uwezo wa kinga na mfumo wa kinga kwa ujumla ndani ya mwili wako. Ni kwa kuwa ndani ya zaatari kuna vitamin mbalimbali ambayo zinahitajika katika mwili ili kurudisha kinga katika mwili wako. Hata hivyo pia ndani ya zaatari kuna madini aina mbalimbali ambayo yanahitajika kuzipa nguvu kinga zako ndani ya mwili wako. Kutokana na hadhi ya dawa yetu ya Bustani ya Eden ambayo ndani yake kunapatikana mmea wa zaatari, zaatari ambayo imekusanya kiwango kikubwa cha utajiri wa vitamin na madini mbalimbali kama vile vitamin G, vitamin A, shaba, chuma, magnesium na madini mengine mengi kabisa kama tulivyoeleza hapo awali, ambayo ni madini na vitamin muhimu yanayohitajika kwa haraka katika damu yako ili kuendeleza ulinzi wa mwili wako na kukimbiza maradhi yote mwilini mwako na kuzuia na Kupambana na maradhi yote nyemelezi yanayonyemelea mwili wako. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo nakwambia tena turejee Eden. Turejee Eden, na hapa utarejea katika bustani ya Eden, kwa sababu hii imekusanya mimea iliyokuwa bora kabisa kwa kutibia afya na mwili wako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo popote pale ulipo naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka bustani ya Eden, nitakufikishia. Kama upo hapa Tanzania nitakufikishia, kama upo nchi za nje pia nitakufikishia kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Ama faida ya nyingine ya bustani ya Eden ya dawa yetu hii, tunasema faida ya sita ni hafdhi khatar al-isabati bisartan. Ni dawa ambayo inaenda kufanya kazi ya kuondosha hatari ya mtu kupata saratani, kwenda kuondosha tatizo la kupatwa na saratani. Kwa nini inakuwa katika hali za namna hiyo? Tunasema miongoni mwa faida ya dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa zaatar, kunaweza kutibia maradhi ya saratani na kuangamiza chembe chembe za saratani katika hali za namna hiyo. Kwa kuwa elimu ya kisasa imeenda mbali zaidi kiutafiti na kugundua ya kwamba zaatari ina uwezo mkubwa wa kutibia saratani kwa kuwa ina mzunguko mzuri wa kuweza kuondosha hatari ya mtu kupatwa na maradhi ya saratani. Hayo yanawezekana kwa kuwa dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa zaatari uliowekwa kwa kipimo maalum, kwa kuwa zaatari imekusanya lishe ndani yake na virutubisho mbalimbali, hivyo kufanya kazi ya kuulinda mwili usiweze kupatwa na saratani au zile chembechembe kuendelea kuzaliana. Kama ilivyo wasifu wa mmea wa zaatari, miongoni mwa maajabu yake kitiba ni kuzuia na kupambana kutozaliana kwa chembechembe za saratani ndani ya damu ya mwanadamu. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, ukiwa na saratani yoyote ile, sijui saratani ya damu, saratani ya mifupa, saratani ya ini, saratani sijui ya utumbo, sijui saratani ya tezi dume, sijui saratani ya vitu gani, hii bustani ya Eden ni mahala pake. Amini usiamini, ndugu zanguni, kwa sababu ndio maana tuna kauli mbiu tunasema turejee Eden, kwa sababu mimea, miti, mizizi, magome, matunda, majani ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Na tumeita bustani ya Eden kwa sababu hata Allah tabaraka wa taala naye pepo yake ameita bustani ya Eden, yani jannatu adni, kama jinsi Allah tabaraka wa taala alivyosema katika suratu Fatir aya ya 33, anasema jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harirun. Kuna mazuri mengi sana ndani ya pepo ya Eden, na mimi nikwambie kuna mazuri mengi sana ndani ya bustani ya Eden katika hali za namna hiyo. Ama faida ya saba ya dawa yetu ya bustani ya Eden, namna gani inaweza kwenda kutibia na kuondosha maradhi katika afya yako? Tunasema ni intaji khalaya damu hamra, inafanya kazi ya kwenda kuzalisha chembe chembe nyekundu za damu. Inaenda kufanya kazi ya kuamsha na kuzalisha chembe chembe nyekundu za damu. Kwa nini inaweza kufanya maajabu ya namna hiyo? Tunasema maajabu ya dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa zaatar, basi kunaweza kuzalisha kwa wingi sana chembe chembe nyekundu za damu, kwa kuwa zaatari inaweza kuchochea uzalishaji wa chembe chembe nyekundu za damu, kwa kuwa zaatari imekusanya kiwango cha madini chuma na madini mengine mengi sana, hivyo kuweza kuzalisha chembe chembe nyekundu katika damu ya mwanadamu, kitendo ambacho kitamsaidia mgonjwa kuondokana na tatizo la upungufu wa kinga mwilini, yaani ukimwi. Kwa utendaji huo ndio maana wataalamu wamesisitiza matumizi ya dawa yetu hii kwa kuwa ina uwezo wa kuzidisha kiwango kizuri cha oksijeni katika mwili wa mwanadamu katika hali za namna hiyo. Sasa basi, unaanzaje kuikosa dawa yetu hii ya bustani ya Eden? Chukua jitihada za maksudi, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka dawa ya bustani ya Eden. Nitakupatia popote pale ulipo, upo hapa Tanzania nitakufikishia, Upo Afrika ya Kusini, Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, au hata hii East Africa nitakufikishia, na hata kama ukiwa Arabuni huko pia tutakufikishia. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka bustani ya Eden. Unataka kurejea Eden ambayo Allah tabaraka wa taala naye ameita pepo yake Eden, anasema jannatu adin, bustani ya Eden. Subhanallah, katika hali za namna hiyo. Lakini kitu kingine katika dawa yetu hii ya bustani ya Eden tunasema taazizi limuqawamati al-amrad al-adawi, inaweza kwenda kuondosha maradhi yote ambukizi, yani yale maradhi ambukizi na shida zote za kuambukizwa maradhi yanaweza kwenda kuondoshwa kwa kutumia dawa yetu. Tunasema imetambulika kuwa hamdu thymol, yani asidi ya thymol, yani thymol acid ni moja ya kimiminika chenye kuleta utendaji kazi na matibabu katika mwili wa mwanadamu. Asidi ambayo inapatikana ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa zatar. Pia thymol acid iliyopo ndani ya dawa, ndani ya zatari ni kitulizo kizuri kutokana na maumivu makali yanayoletwa na bakteria wa fitria, bakteria wa fitria na wale bakteria wengine wengi sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Kwa namna ambayo zaatari iliyochanganywa na mimea mingine tena kwa kipimo maalum, basi ina uwezo wa kuzuia maumivu yatokanayo na bakteria fitria na virus wengine hadi kuwakimbiza bakteria hao na kuwaondosha bakteria wote katika mwili wako. Hata hivyo, mtumiaji wa dawa yetu hii ya bustani ya Eden atakapoipata akaitumia vyema kwa namna ya maelekezo mazuri ya mtabibu wake Sheikh Hamis Suleimani, basi ataweza kuinua uwezo wa mfumo wa kinga mwilini kama ilivyo mmea wa zaatari ambao ni tajiri wa vitamin C. Nayo inafanya kazi, yani hiyo vitamin C inafanya kazi ya kuchochea uzalishaji wa chembechembe hai nyeupe, chembechembe hai nyeupe za damu zikaenda kufanya kazi katika damu. Kuna thalathatu anwa, yanasema kuna kurratu hamra'u damawiya, kurratu abyad, kurratu bayda, kurratu bayda damawiya na safahatu damawiya, yani red blood cell, white blood cell na zile zenye chembe sahani katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii inafanya kazi ya kwenda kuinua zile chembe nyeupe katika hali za namna kama hiyo na kwenda kuleta ulinzi katika mwili wa mwanadamu. Kama jinsi ambavyo zaatari imekusanya virutubisho lishe vingi sana na antibiotiki nyingi sana zilizomo ndani mwake za maumivu mbalimbali katika mwili, tena maumivu yenye kudumu kwa muda mrefu ndani ya mwili mwanadamu. Hata hivyo, antibiotiki zilizomo ndani ya dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kuna mmea wa zaatari uliowekwa kwa kipimo maalum, kunaweza kupunguza na kutibia maumivu yote ya fizi, maumivu ya meno, vidonda katika ulimi na kuangamiza bakteria wote waliomo ndani ya kinywa kwa ujumla wake. Pia kwa kuwa ndani ya dawa yetu kunapatikana phenolic acid, ndipo tunakuwa na uhakika wa dawa yetu hii kuongeza nguvu ya kinga mwilini na kuendelea kuhifadhi afya ya viungo na chembechembe za damu katika mwili wa mwanadamu, hivyo kutibia na kuhifadhi ngozi, macho na moyo wa mwanadamu. Haya yote ikhwan, ndugu zangu, utayapata kwa Sheikh Hamis Suleimani na dawa yake bora ambayo inaitwa Bustani ya Eden. Tumeita Bustani ya Eden si tu kwa kubuni, bali hata Mwenyezi Mungu anayo bustani yake inaitwa Bustani ya Eden, ambayo naye amewaandalia waja wake waliokuwa wema kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, wataenda kuingia humo. Na mimi biidhni Tabaraka wa Taala nimekuandalia Bustani ya Eden kwa sababu katika hizi bustani tulizowekewa na Mwenyezi Mungu hapa Ardhini ndizo zitakazokuwa tiba kwetu, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema, falyanzuril insan ila taamihi, kwamba afanye tafiti mwanadamu kutokana na chakula chake anachokila. Ikhwan, ndugu zangu, hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya bustani ya Eden. Nitakuja kuletea sehemu ya tatu ya bustani ya Eden kwa maradhi ya aina mbalimbali, namna gani unavyoweza kujitibia kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Kauli mbiu yetu kwa kipindi hiki tunasema turejee Eden, kwa kuwa mimea, miti, mizizi, magome, majani, matunda ni tiba katika afya na mwili wa mwanadamu. Nikutakia kheri na fadaka tele kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.